Niko Nairobi, lakini kitu ambacho sijapenda kuhusiana na Nairobi, wakola ni wengi sana. Nimepoteza pete yangu ya thamani ya milioni 1 ya Kenya ambayo kwa pesa za halali za Tanzania ni milioni 20. Pete moja ambayo ilikuwa inavaliwa kidole hiki hapa. Nimeibiwa milioni 1 ya Kenya ambayo ni milioni 20 ya Tanzania. Nimepoteza iPhone 17 Pro Max kwenye gari, kwenye Bolt, sijui nimeibiwa. Bolt anapigiwa simu anasema, oh, mimi baada ya kuwatua nyinyi nilimbeba mzungu. Oh my God. Nimepoteza pete ya milioni 20, milioni 1 ya Kenya. Nimepoteza simu. Alafu kibaya zaidi, nilienda juzi kati hapo, nilikuwa nataka niende kuweka meno yangu sawa kwa nini, moja kati ya nini hizi nini tunaita dental clinic. Nimefika pale nimefanyiwa ukola wa 120,000 ya Kenya eti. Alafu hiyo ni
Ya, huyo ni Chief Godlove ambaye pia watu wengi tu zaidi wanamfahamu hapa nchini Kenya na kule Tanzania, ambaye pia amekuwa tu katika tour yake hapa Nairobi na Kenya tu kuhakikisha tu ya kwamba anatembea Kenya, na alikuwa amekuja tu kuweza kujificha baada tu ya uchaguzi ambao pia ulikuwa unafanyika kule Tanzania, ambao pia uliweza kukumbwa na protest ama maandamano, ambao pia yeye mwenyewe tu pia alikuwa ameweza kuja kujificha hapa nchini Kenya na bado tu yuko around hapa nchini Kenya baada tu ya Watanzania kuweza kumuonya dhidi ya kuweza kurudi kule, lakini akiwa tu hapa nchini Kenya, katika hiyo video ambayo pia ameweza kushare katika social media za kwake, ameweza tu kuweza kuomba Wakenya tu waweze kumrudishia iPhone 15 ya kwake na pete ya thamani ya milioni 1 hapa nchini Kenya, akisema tu ya kwamba wakora Kenya ni wengi ama Nairobi ni wengi zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho pia hakuwa na expect kabisa angeweza kupoteza pete ya thamani ambayo pia amesema ni ya hela nyingi hivyo zaidi. Chief Godlove ambaye pia amekaa sasa hivi Kenya karibu wiki 2 hivi baada tu ya uchaguzi wa kule Tanzania ambao pia Watanzania wenyewe tu wameweza kumuonya asiweze kurudi kabisa, aweze tu kusalia ama kujificha tu hapa nchini Kenya, kwa sababu ni baadhi ya wasanii ambao pia waliweza kumsupport Samia Suluhu Hassan, ndio maana tu Watanzania wanafeel ni kana kwamba aliweza tu kuweza kuwasaliti wakati ambao pia walikuwa wanamhitaji, kwa sababu Chief Godlove amekuwa tu akisaidia watu wengi sana kule Tanzania kwa foundation ambao pia anaiendeleza kule. Katika Udaku 254 hatuchelewi kupata story ambazo zina trend mitandaoni kama dawa, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.